Na nitaanza na msemaji wa polisi Bwana Charles Owino. Hadi kufikia sasa tumeweza kuona kwamba vile visa ambavyo kwa vikiumiza taifa kichwa vimeweza kupungua kwa kiasi fulani, lakini katika jamii kuna visa vingi vya uhalifu ambavyo vinaendelea vya sisi wenyewe kwa wenyewe ambavyo kidogo vimeweza kutatiza usalama. Mna mipango gani kuweza kuvikomesha visa kama hivi?
Ya kitu ya kwanza, asante sana. Kitu ya kwanza ni kwamba sisi kama idara ya polisi tuna jukumu kubwa ya kuhakikisha kwamba visa vya ugaidi zimekwamishwa. Lakini kuna visa zingine zinatokea nyumbani yenye pengine hatuna suluhisho kama idara ya polisi directly. Kwa mfano tuseme visa kama watu kujinyonga. Umeona watu wengi wanajinyonga sana. Tunaangalia kwamba pengine ni mambo ya uchumi ama mambo gani inafanya watu wengi wanajinyonga. Ni ngumu sana kama idara ya polisi kukwamisha wale wanajinyonga. Lakini haswa mambo ya ugaidi unakuta kwamba tuko na ile kitu tunaweza ita kwa lugha ya Kiingereza failure katika social structures. Unajua watu wakizaliwa wakiwa wadogo kuna masomo fulani unapata, kuna masomo ile ya kinyumbani, ile culture yenu, zile vitu hukubaliwi kufanya, unaambiwa usifanye hivi, usifanye hivi, ukifanya hivi ni tabu, ukifanya hivi ni mbaya. Alafu tukakuwa na mambo ya Ukristo, mambo ya Ukristo na mambo ya Uislamu, mambo ya kanisa. Unakuta kwamba pia kuna masharti ile watu wamepewa. So tunajiuliza kwamba unakuta kama kuna social breakdown kwa ile structures ya society vile inatakikana watu waishi, basi ugaidi inaweza kuzidi. Lakini jukumu yetu sisi kama idara ya polisi kuhakikisha kwamba tumekwamisha. Na mbinu moja ya kukwamisha ni kwamba tunasema presence ya police, kuweza kuhakikisha kwamba tuko na polisi ya kutosha katika eneo fulani, ndipo tunaweza kufanya kuweka doria, kufanya patrols katika eneo hizo. Na kitu kikubwa sana kulingana na ile reform agenda tumefanya juzi, unajua kwamba juzi ungeenda katika police station area unakuta kuna administration police wako katika kambi ya chifu na kuna Kenya Police wako katika police station, na wote wanafanya kazi moja. Tukakuwa na ile kitu inaitwa overlap of duties. So kulingana na saa hii, kulingana na katiba ya 2010 na kulingana na Police Service Act 2011, kulikuwa na ile kitu tunaita specific duties katika services. Ndipo idara ya administration police wamepewa karibu units 5 ya kufanya ile services tunaita protective services, kulinda raia. Tuko na border patrol, itakuwa kikosi kubwa sana. Tuko na ile critical infrastructure and security of government buildings. Mara mingi nimesema ukienda pale kama Ndakaini pale damu, unakuta kwamba ni critical infrastructure kwa sababu inatakikana tunaichunga, tunaweka cameras, tunahakikisha kwamba kuna mtu anaweza weka kitu kibaya katika hiyo damu.
Akaweza kufanya
Ndio. Alafu tuko na ile idara ya kupambana na wizi ya ng'ombe, anti-stock theft unit. Mbeleni ilikuwa katika idara ya Kenya Police, lakini sasa inaenda katika idara ya Administration Police. So Administration Police itakuwa na units 5, lakini wale maofisa walikuwa wanafanya general duties katika kambi ya chifu wote wamehamishwa kwenda katika chini ya naibu wa Inspector General ule anasimamia Kenya Police Services.
kwa hiyo
So hatutakuwa na overlap ya services.
utafanya kazi kwa pamoja na kwa pamoja
Yes, na pia umeona tumeweza kuchange uniform yetu, bado ni blue, lakini unajua kama saizi unakuta askari wanavaa blue na sisi tunavaa brown. Sasa hivi tutakuwa na uniform moja. Lakini watu wengi wanauliza kwa nini imefanyika hivyo? Imefanyika hivyo kwa sababu unajua tunatoa maofisa kutoka idara ya Administration Police tunaingiza kwa Kenya Police, tunatoa officers kutoka kwa Kenya Police kama wale wa anti-stock theft tunaingiza katika AP. Tulikuwa tunatafuta uniform moja neutral.
ambayo
Ile uniform si ya Kenya Police, si ya Administration Police. Lakini duniani nzima ile uniform watu wanavaa ni uniform ya blue, isipokuwa lazima ujue ni blue gani na gani. So tuna jukumu, lakini ya mwisho wananchi, raia na society wako na jukumu kubwa sana. Ya kwanza ni maneno ya kuhakikisha kwamba watu wakiwa wadogo, wakiwa wana Pata mafunzo, wapate mafunzo ya kikanisa na pia mafunzo ya kinyumbani.
Tutakuja tulizungumzia kwa kirefu sana, nitakuweza kumleta Hussein Ali ambaye amekuwa mstari wa mbele. Tumeweza kuona hivi majuzi mkiwa mnatoa kongole pia vile kwa maafisa wa polisi, lakini pia vile vile mnashtumu kwamba wakati mwingine wanaweza kuchukua hatua mikononi ambazo zinawapata wale wasiohusika. Ili swala unadhani litaweza kusuluhishwa vipi? Maanake lina haribu ule uhusiano mwema kati ya wananchi ama jamii na maafisa wa polisi.
Naam. Kweli kabisa Rashid, na nafikiri tunapoanza huu mjadala lazima tuweze kuweka sawa yale mambo yalivyo katika kule, hasa kule mashinani. Na ni kweli kabisa nakubaliana na Bwana Owino kwamba usalama ni jukumu la kila mtu. Hatuwezi kamwe kusema kwamba sasa sisi wengine tukae tuangalie kisha polisi wawe katika mstari wa mbele kufanya ule usalama. Usalama unaanza na mimi, kwa sababu jambo lolote ambalo polisi wanalizungumzia ama wanalolifuatilia kwanza limeanza na raia, kisha ndio polisi anakuja anaweza kuingilia. Pia tunaposema hivyo tukumbuke kwamba nchi yetu ya Kenya generally, kwa ujumla, tutasema amani ipo, na kwa hivyo itakuwa ni makosa kwetu sisi hata kama watetezi wa haki za kibinadamu tukiwa hatutotambua kwamba kuna juhudi ambazo polisi wamefanya na zimeleta mazao, kwa sababu tunajua leo tuko hapa kazini, tunaendeleza shughuli zetu. Wakenya wengi wanaishi kwa njia ambayo ni ya usalama. Lakini pia ni muhimu tukumbuke kwamba popote pale jambo linalofanyika, kama nchi, kama idara ya polisi, kuna jukumu la kujaribu kuboresha kuweza kufika mbele. Na katika hizi siku za usoni, hasa mwaka huu, ukiangalia maeneo kama ya kule pwani, tunaona kwamba visa vya utovu wa usalama vimekithiri, na wakati huo huo pia polisi wameshutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi, na visa vya usalama kwamba vimezidi. Ni anakubaliana naye kwamba jamii pia tuna jukumu, na tunajua katika maeneo mingi kwamba vile vikundi vya wahalifu Wakali Kwanza, wajukuu wa bibi na wengineo vimekuwepo, na tunajua kwamba wamejihusisha katika mambo ambayo yanasikitisha sana, kuua watu, kupora mali na mambo kama hayo. Na tunasema polisi wanapofuatilia mambo haya ni muhimu tutilie maanani haki za kibinadamu. Kipengele cha 29 cha katiba yetu ya Kenya kimesema kwamba kila Mkenya ako na haki ya usalama. Kwa hivyo polisi jukumu lao muhimu na la kwanza inafaa kuwa kutekeleza haki za kibinadamu. Maana katika zile haki za kibinadamu ambazo zimetambuliwa katika katiba yetu, sura ya 4 ya katiba, mojawapo ya zile haki ni haki ya usalama. Kwa hivyo Bwana Charles Owino na wengineo, wao wanafaa kuwa watetezi wakubwa wa haki za kibinadamu. Maanake kazi yao yote wanayoifanya ni kutekeleza ile haki ambayo wananchi wamepewa ya usalama.
Kabla niweze kumleta George Musamali, dakika moja nitakuuliza kwamba umekuja na hoja kwamba wanatumia nguvu kupita kiasi, lakini kabla nije kumleta kwa Charles Owino naweza kulijibu hilo swali ni kwamba nami nitakuuliza kama watetezi wa haki za kibinadamu, je, mnaelimisha jamii pia kuhusu majukumu yao? Kwa sababu msipoelimisha jamii vita vyao haviwezi kufaulu.
Naam. Ndio hapo tunaposema kwamba jukumu la usalama ni la kila mtu, na kila mtu ana mahali pake ambapo anafaa kuingilia. Polisi wanafaa, wana jukumu lao, wana kazi yao, jamii wana kazi yao, na sisi kama makundi ya haki za kibinadamu na makundi ya kijamii, jukumu letu kubwa kwanza ni kuelimisha wananchi kama ulivyosema, na ni kazi ambayo tunaifanya, na jukumu la pili ni kuleta jamii na polisi karibu zaidi. Ndugu yetu, mzee wetu, baba yetu Bwana Kaguthi amezungumzia kuhusu community policing na mengineo. Makundi ya kijamii kama Haki Afrika na wengineo, tuko katika mstari wa mbele kuleta ule uwiano ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, usalama upatikane.
Swala za Bwana George Musamali, maanake umeweza kulifuatilia na una uzoefu wa haya maswala. Tumekuwa tukizungumza kila siku tuweze kujaribu kuweza kuleta njia moja kati ya jamii na maafisa polisi. Juhudi zipo lakini hazijazaa matunda kwa 100%. Tutumie mbinu gani kuhakikisha kwamba kutakuwa na ule mwingiliano kati ya hawa watu wawili, na ukiingiliana bila shaka mazingira yatakuwa mazuri na nchi yetu, kila Mkenya ataweza kutimiza ndoto zake bila kuhofia usalama wake.
Rashidi, kwa kweli cha mno hapa ni kwamba ni lazima kuwe na uwiano baina ya maafisa wa usalama na wananchi, ndipo tuweze kuzaa matunda kuhusiana na hali ya usalama katika taifa letu la Kenya. Manake hivi sasa ukiangazia suala ambalo linaendelea kule Marsabit, utapata kwamba hivi ni vita vya rasilimali baina ya jamii, na vita aina hii huwa ni vigumu sana kukamilishwa na kutumia polisi peke yake, maanake unapata kuna changamoto nyingi. Tukienda kule Narok unapata tatizo kama hili lipo pia.
Pia mwenzangu ameongea kuhusu hali ilivyo kule pwani, na unapata kwamba pia polisi wana changamoto zao wakati wanakabiliana na wananchi, manake hajui haswa, manake hakabiliani na mtu ambaye ni mhalifu ambaye anamjua moja kwa moja. Hawa ni watu ambao wanaishi pamoja, ni watu ambao wanafahamiana, na ili polisi aweze kufaulu kuweza kukabiliana na kisa cha uhalifu katika jamii kama hiyo, ni lazima pia nawe amepata habari kutoka kwa mwananchi, na kwa lugha ya kimombo hii tunaita popular intelligence. Na hili ni jambo ambalo tumelikosa kabisa kama taifa. Manake ukianzia vita vya awali miaka ya 1982, wakati tumekuwa kuna vita vya ndani kwa ndani, tuna vita vya kikabila, unapata kwamba mwananchi hatoi habari kwa polisi. Na pia mwananchi analalamika ya kwamba hizi habari akizitoa kwa polisi, unapata kwamba zile habari hazitumiki jinsi ipasavyo. Na ndipo ambapo umeulizwa kwamba ni kuna aina fulani ya mvutano baina ya wananchi na maafisa wa polisi. Na hatua ambazo zimechukuliwa hivi karibuni, Bwana Owino ametaja na serikali kwamba ni lazima tubadilishe zile sare za polisi, ni kuonyesha wananchi kwamba hii ni huduma mpya. Kumbuka 2010 tulisema kwamba hatuna police force tena, hatuna kikosi cha polisi, bali sasa tuna huduma ya polisi. Na sababu ya kubadilisha jina na kusema hii ni huduma ni kuwaleta wananchi karibu na polisi. Na pia hatua ambayo imechukuliwa kusema kwamba polisi waishi miongoni mwa wananchi. Maanake tulijaribu ile community policing, ikawa kwamba kuna ile uhasama baina ya maafisa wa polisi na raia, kwamba raia wanaona kwamba hawa polisi ni kama wale polisi wa kikoloni wale walikuwa kwa hapo awali, kwamba kazi ya polisi ni kutunyanyasa sisi wananchi. Kazi ya polisi wakati anakuja kukabiliana na mhalifu anatumia nguvu kupita kiasi. Tukasema la hasha, hivyo sivyo ilivyo na haitakani iwe hivyo. Kwa hivyo ni lazima tuwalete nyinyi pamoja, na njia moja ni ile community policing. Baada ya lile shambulizi la Westgate, Rais Kenyatta akasema kwamba tuanzishe huu mfumo wa nyumba kumi. Manake wananchi lazima wajihusishe na masuala ya usalama. Manake wale wahalifu wanaishi miongoni mwetu. Na ikiwa sisi hatuwezi wapa polisi habari, iwe kwamba polisi wanategemea tu zile dola zilizo chini yao kama vile National Intelligence Services, wanategemea wale wa DCI kupata hizi habari kutoka miongoni mwetu na wale informers. Na mara nyingi unapata kwanza wale informers huwa wenyewe ni wahalifu.
Kwa wanapotosha katika kutoa taarifa.
Zile habari zinazofikia polisi ni potovu. Kwa hivyo ikawa tulete hii nyumba kumi, tuseme kwamba sisi wenyewe pia tujihusishe na masuala ya usalama ili tutoe habari ambazo ni kamilifu kwa polisi ili polisi waweze kutusaidia sisi.
Tutakuzungumza kwa Halid mapema kwamba mnajitahidi, lakini mnapokuwa mnajitahidi mnatumia nguvu kupita kiasi. Hili unalizungumziaje?
Kitu ya kwanza, kwa niaba ya mkuu wa polisi, si mara mingi tunapata hongera kutoka kwa wananchi, na nimeshukuru sana wananchi wa Kwale kwa ile ukweli wamesema kwamba tumekuwa watetezi kuu katika haki ya binadamu ya watu ya Kwale.
Naam.
Mara mingi mimi na ndugu yangu hapa saa zingine hatupatani kwa sababu yeye anaona tu ule mhalifu ameangushwa na polisi, na saa hizo ameangushwa, unajua hajiulizi na hii mtu alikuwa anatumia nguvu gani, kwa sababu unajua sisi ile nguvu tunatumia ni kulingana na ile nguvu ule mhalifu ako naye. Kwa mfano, ikiwa mhalifu amekuja na AK-47, ndugu yangu huwezi tumia rungu, ni vigumu, utauawa. Na unafahamu kwamba tumepoteza askari wengi sana haswa katika Coast Province kwa zile mwaka zimepita. Na kitu muhimu ni kwamba katika Kwale tumekuwa na shida. Unafahamu mambo za Kaya Bombo kuanzia 2007 mpaka sasa hivi, maneno ya uchawi na mambo mengi. Na ni vizuri tukisikia kwamba at least wananchi wamepata afueni na mambo inaendelea kwa mzuri. Kwa katika swali yako nitarudi tena kwa hiyo mambo ya kutumia nguvu kupita kiasi. Ni kweli saa zingine tunachukua lawama kwa asilimia fulani, kwa sababu unajua vile tumezaliwa kutoka kwa familia kubwa, na sisi ni polisi zaidi ya 100,000, na utakuta kwamba huwezi kosa ndugu yako ule ako na tabia ile si nzuri, ama anakuwa excited kulingana na makosa. Kuna ofisa fulani akiona kama mtu amefanya makosa anakuwa na excitement fulani na anaweza kutumia nguvu kushinda kiasi. Ndipo unaona serikali yetu baada ya constitution, ile katiba ya 2010, tuliweza kupata Independent Civilian Oversight Authority, IPOA. Na IPOA imesaidia kwa mambo mengi, kwa sababu mara mingi ikiwa tuko na internal affairs, lakini ikiwa polisi anachunguza Mwenye analalamika anachunguza ulalamishi ya mtu fulani, raia haswa wanajiuliza sasa polisi atachunguza polisi mwenzake namna gani? Lakini unakuta kwa sababu tuko na Civilian Oversight Authority, IPOA, imetusaidia kwa mambo mengi, kwa sababu kuna mambo zingine tukiona kama kuna interest tunapeana kwa IPOA, na IPOA pia wako na ile jukumu kivyao ya kuchunguza. Unakumbuka ile kisa ya ule mtoto alikuwa pale Kwale, Kwekwe, iliweza kufanywa investigations na baadaye wenzetu wakaweza kufungwa. Ile kitu muhimu ni kwamba sisi ni familia moja. Ukiwa askari, ukiwa mwalimu, ukiwa daktari, sisi ni familia moja. Ni kazi tu tumejipeana, kila mtu afanye kazi tofauti tofauti, division of labor. Na ukiangalia historia ya zamani kulikuwa na kitu inaitwa social contract theory. Ndipo binadamu aliamua mtu asiwe anachukua sheria katika mkononi mwake, iwe raia wote wanasarenda powers yao katika serikali. Na serikali pia imeweka kikosi na sasa si kikosi, unasema ni huduma ya polisi, kuhakikisha kwamba kila mtu ukiwa na shida iko channel moja, unaenda unapiga ripoti, huwezi chukua panga ukate mwenzako kwa sababu mmekosana. Na tungeomba tuzidi tuendelee hivyo. Na mambo ya trust kati ya polisi na wananchi, tumetoa polisi katika kambi, tumerudisha polisi kwa wananchi, waishi na wananchi, wafanye pamoja. Na pia tutaomba wananchi wawe askari ya hawa polisi, wachunge polisi hao, wahakikishe kwamba walifu wasikuje kuumiza polisi.
Sasa kusumbua. Bwana Owino, ndio swali moja la maana sana. Kuna ndugu yetu Asiba alikuwa anazungumza katika maeneo aliyoshuhudiwa juzi Nakuru, pale kwa kuna vita vya kijamii.
Yes.
Ameweza kuzungumza kuhusu vikundi kama vile vya Wakali Kwanza, wajukuu wa bibi na halikadhalika, ni kwamba vimeweza kutatiza usalama kaunti ya Mombasa, vimekwenda kaunti zingine Kilifi na Kwale, pia vinahangaisha wananchi.
Ndio. Ndio.
Mnajua kuhusu makundi haya na mna mipango gani kuweza kukabiliana na makundi haya?
Tunafahamu hizo makundi. Lakini kuna zingine, kuna uchochezi baina ya jamii. Kwa mfano nitapeana mfano ya kaunti ya Marsabit yenye tumepoteza maisha ya watu. Unakuta watu wa siasa wameanza kupanga vile mwingine atabaki katika hiyo cheo ako naye mwaka 2022, na mwingine pia anapanga kutoa kwake, na kuna wabunge na baadhi ya watu fulani.
22
Na tumepeana onyo tukasema kwamba wale viongozi watachochea wananchi, tutashika wale wananchi wenye wamefanya dhulma, na pia huyo viongozi alifanya uchochezi pia tutamshtaki na mass murder ya hawa, na si kitu tunasema tu tutafanya. Na kulingana na hizi vikundi ndogo ndogo tumekuwa tukipigana nazo, tunazungumza na wananchi katika mambo za community policing, mambo za nyumba kumi and so on, kuhakikisha kwamba tuko pamoja na wapeane wapishe habari kwa polisi.
kuweza kutoa usalama.
Ndio.
Na Hussein Halili, kuna kuwa na tetesi pia kwamba wakati mwingine kuna makundi mengi ya kutetea haki za kibinadamu, lakini huwa ni kama mnatumiwa. Maelekezo yenu na mwongozo wenu hauegemei haki, licha kwamba mnatakana muweze kuegemea haki. Unachukuliaje madai kama haya? Maana nyinyi nataka ndio wewe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kuna usawa na ushirikiano kati ya maafisa wa polisi na jamii.
Shutuma. Naam, shutuma hizo, madai hayo yapo na mara nyingi utapata yanatoka katika sekta ya security, ya usalama. Polisi pia wako katika mstari wa mbele kusema kwamba saa zingine makundi ya haki za binadamu huwa ni kama yanawatetea haya makundi ya wahalifu, na hapo sio lengo letu na wala hatujawahi kufanya hivyo. Na kuna mara kadhaa, kwa mfano kama utakumbuka hivi majuzi kule Mombasa kuna polisi ambaye alidungwa kisu na akafariki, alipelekwa hospitali, hospitali haikuweza kumhudumia, na sisi kama shirika kwa mfano la Haki Afrika ndio tulikuwa katika mstari wa mbele kuishutumu ile hospitali na kuambia kwamba kwa mujibu wa katiba kipengele cha 43 kwa to be exact kinasema huduma ya kwanza ni lazima. Huwezi kumfukuza mtu hasa ikiwa ni mtu ambaye anabidiika kuleta usalama katika jamii. Lakini pia nataka kumshukuru Bwana Owino, na ndio pale tunaposema kwamba nchi yetu tunaendelea kusonga mbele. Ni nadra sana kupata kiongozi katika kitengo cha polisi kukubali kwamba ndio kuna wale ambao huenda wakawa ni wachache ndio, lakini wanaharibu jina la polisi. Na hayo ndio mambo ambayo sisi tunazungumzia. Kwa mfano mwaka huu peke yake, miezi miwili iliyopita, Tumepeana list kwa DPP ambaye alikuja Mombasa kuchunguza masala ya alleged extrajudicial killings ambapo polisi wamehusika. Kuna visa, kwa mfano, mtu ameshikwa, amewekwa pingu, ameambiwa alale chini kisha akapigwa risasi mbele ya watu. Kuna mtu ambaye amepigwa risasi mbele ya mama yake ndani ya nyumba yao na polisi. Kwa hivyo bado viko visa ambavyo vinatutia sisi wasiwasi, na ni jambo zuri ninasema kwamba polisi wanajua kwamba kuna baadhi yao wengine wanafanya mambo ambayo yanaleta sura mbaya kwa polisi kwa jumla, na haya ni mambo ambayo lazima tuweze kuyaangazia, na tamuuliza Bwana Charles Owino pia aweze kupeleka haya maoni kwa wale wakuu ili aweze kuangaziwa. Jambo ambalo tungetaka kuona zaidi, Bwana Charles Owino, sisi kama wananchi, hasa kama makundi ya kutetea haki za kibinadamu, ni vipi tunaweza kuhakikisha ile police service kweli imepatikana? Nikitoa mfano wa hizi reforms ambazo hivi juzi zilitangazwa, probably ni reforms ambazo zitaleta maendeleo, lakini kwa nini wananchi hawakuhusishwa? Kwa nini hatukuweka mjadala wazi? Kwa mfano tuseme Bwana Owino anatangaza,
Naomba kabla hajamaliza nimfahamishe hii mabadiliko tunafanya ni kulingana na ile Constitution 2010 na Police Service Act 2011. Ukisoma hizo act ilisema kwamba haitaki overlap of services, ndipo tukapeana specific services katika ngoja kwanza tupeane specific services roles katika idara ya polisi.
that is okay.
Kenya Police ifanye specific service na Administration Police ifanye specific service. Lakini sisi wenyewe kuanzia 2013 mpaka juzi hatukuweza kufanya hivyo na nikafanya. Na ndipo wewe unaona hatukufahamisha wananchi. Hatuwezi fanya constitution na wananchi wahusishwe na tufanye Service Act na mseme hata tukitaka kupiga officer transfer basi lazima tujulishe nyinyi.
Lakini nafikiri kile hali inazungumza anasema kwamba ile public participation ni jambo moja
Hapana, sio hivyo. Mimi ninayoyasema, public participation
Ndio
muhimu sana.
muhimu sana. Unajua shida iliyoko
nasema kwamba ngoja
Naam.
Bwana Owino, ngoja nikueleze.
kidogo. Tulishafanya public participation.
Naam.
Ndio tukapewa constitution na tukapewa Police Service Act. Na yale imefanyika si mpya. Nataka unielezee kwa kinaganaga kwamba
Rashidi,
Nipe, ngoja nikupe mfano mmoja. Wacha nikupe mfano
ni swali
kusema
mmoja.
gani?
ukweli
Yes.
Nikupe mfano mmoja tu.
namuunga Bwana Owino mkono, manake hili ni swala ambalo lilikuwa
Yes. Ni swali gani tumefanya tofauti?
Wacha nipeane mfano mmoja.
limejadiliwa.
Mfano mmoja kule Mombasa, na ambalo sisi sote tumekaa na tukajadiliana huu mpango wa kuwatoa polisi kwenye kambi na kuwaleta katika jamii.
Yeah. Ndio. Yes.
Ukiangalia hali ya Mombasa ilivyo, hali ya usalama kwa sasa, hili ni jambo ambalo halitaleta manufaa kwa hivi sasa.
Ngoja, nataka nikueleze kitu.
Jambo ambalo tunasema ndiyo tuko na katiba, ndiyo tuko na sheria, lakini pia utekelezaji wa katiba na sheria, jambo ambalo tunajaribu
No, nataka nikueleze kitu. Ngoja. Dakika moja tu.
Charles Owino, nataka niweze kusaidia Charles Owino, nafikiri kuweza
kuleta pamoja. Naomba tu dakika moja.
No, ni mzuri.
kumuelewa ili
Dakika moja tu.
No.
muelimishe. Anasema kwamba kwa sasa hivi hali ilivyo, watu wa kushirikishwa, kupeleka maafisa wa polisi katika sehemu ambayo kuna usalama ni kwenda kuchangia shida zaidi.
Sikatai. Excuse me. Ngoja, sikatai. Ngoja. Sikatai.
Naam.
Pahali kama Mandera ama pahali kama eneo zingine za Lamu ama eneo zingine za Kwale, kulingana na usalama,
Isiolo, Tana River, naam. Naam.
polisi watabaki katika makambi yao. Na hata sasa hivi si polisi wote wanatoka katika kambi, kwa sababu hizo kambi ziko na manyumba, na pia lazima tuwe na polisi wa standby. Hii policy ni ya nchi yote. Kusema for example, huwezi sema polisi wa anti-stock theft unit yenye tumepeleka pale Turkana aishi kwa nyumba, hata hiyo nyumba hamna. So ile kitu iko ni kwa sababu hatusemi kwamba polisi wote watatoka mara moja katika mabweni zao, lakini ukiangalia pahali kama Nairobi ama kwetu kule Ukwala ama Homa Bay ama Kakamega, kuna shida gani? Na hata hiyo ulikuwa nataka tuzungumze na wananchi.
Jambo moja tu ambalo ningependelea, na ujue kwa nini nasema hivi, kwa sababu tunataka hii police service truly iwe police service.
Yeah. Yeah.
Muona watu wamesema bado watu wanaona ugumu fulani kwenda kupeleka ripoti kwa polisi.
Ndio.
Bado kuna pingamizi pale katikati ambayo haijaweza kuleta pamoja jamii na polisi. Na njia moja ambayo tunaweza kuleta usuluhisho katika swala hilo ni kuweka wazi ule kazi polisi. Najua kuna mambo ambayo ni intelligence, hizo ni confidential, lakini mambo kama sera, kwa mfano wananchi, katiba imesema hivi, sheria imesema hivi, mwaona tuvae rangi gani? Kwa mfano tu Charles Owino amekuja anaulizia tuvae blue, Tuvae yellow. Hayo si mambo ambayo yanaweza kuleta shida, lakini wananchi wataona wamehusishwa.
Tutakuja Bwana Hussein Ali ni kuweza kuzungumza kwa kirefu, labda pengine
Ukianza kufanya hivyo utachukua miaka 5.
kuweza na nafikiri kitu ambacho kinazungumzwa ni kwamba anacholilia Hussein Ali ni kwamba hawakuweza wananchi hawakuweza kushirikishwa katika mageuzi ambayo yameweza kuletwa huduma zetu hizi kwa
Opinions.
Na mimi nasema tu walifanya hivyo 2010.
polisi.